Ndoa ni taasisi muhimu sana kwenye mustakbal wa maisha yetu. Ndani ya ndoa kuna mume, mke, wakwe, mashemeji, mawifi na watu kadhaa wa kadhaa. Na iwapo mmoja katika hawa hajui mipaka yake, basi kuna matatizo mengi yatamea ndani ya ndoa. Hebu tumwangalie mwanamke anayejielewa ndani ya ndoa na yale anayomkuta. Mwanamke huyu anamsapoti mumewe kwa hali na mali, anastahimili aidha kupata ama kukosa katika ndoa yao, na muda mwingine kama yeye ana kazi, basi anabeba majukumu ya nyumba pamoja na ukweni, ikiwa mumewe atatetereka kimaisha. Lakini kuna baadhi ya nyumba mtihani unakuja kwa wakwe na mawifi, hukaa kwa chuki zao binafsi wakamsema huyu mwanamke ambaye yumo na ni utulivu wa kaka yao katika maisha yake. Wanamsimanga, kumkejeli na kumsema kila wakati. Prove wrong maneno yanayosemwa kwamba mawifi ni watu ambao wanagubu. Kuna wanawake kwa nje ukiwaona wanatabasamu na wanacheka, utafikiria ndoa zao ni imara na nzuri, lakini kumbe zinachafuliwa na baadhi ya watu. Na muda mwingine mapenzi yake yeye na mumewe ni makubwa, na ndio kinachomfanya mwanamke astahimili kwenye ndoa ile. Wakati mwingine hutamani hata talaka mwanamke huyu. Kinachomrudisha nyuma ni ukarimu wa mumewe na wana alionao. Asifanywe mwanamke mpaka kushindwa kustahamili vitu kama hivi kwa vituko vya wanawake wenzake. Siku zote ndoa inajengwa kwa mapenzi ya pande mbili, kiukeni na kiumeni. Lakini tahadhari kwa kila mwanamke ambaye anajiona yeye ndiyo yeye katika ile ndoa kwa sababu mume amemdhibiti kisawasawa. Thamini wifi zako, shemeji zako, wakwe zako na kila ambaye ana nasab na yule mwanamme, ili ujijengee mapenzi ya dhati kwa mumeo.